Labda nikwambia hakuna mwaka wote Simba hajaongoza ligi.
Kila mwaka wanaongoza
Kila mwaka ndio kawaida yao Simba ligi inavyoanza wanaongoza, na wakikaa juu wana misemo wao wanasema wanasikia baridi.
na wameshasikika wakisema hivyo.
Si ushaelewa? Na ndio maana kwamba hii ndio kawaida yao kuongoza ligi. Simba kama Arsenal wanaongoza ligi, ikifika wakati mabingwa wanataka kwenda kuchukua kombe wanapisha watu wanaenda kuchukua kombe. Labda niwaambie mashabiki wa Yanga wasipate shida na wala wasipate msononoko. Sisi pointi mbili zilizopokonywa Mbeya. Mbeya pointi tumerudi na pointi moja, tumepoteza pointi mbili. Basi pointi zetu sita anazo Simba.
Mnyama anazo pointi zenu.
Nimekuambia tena, sisi pointi zetu sita anazo Simba. Iwe mvua, iwe jua. Si ushaelewa? Iwe masika, iwe kiangazi, pointi zetu sita anazo Simba.
Hii Yanga ambayo ishaonekana kwamba ina makundi ndani yake.
Yanga haina makundi. Kundi lipatikane wapi? Mbona mnalazimisha Yanga iwe na makundi? Ujue nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi ndio mnalazimisha nyinyi Yanga iwe na makundi. Yanga haina makundi. Yanga ipo moja tu. Nani kakwambia Yanga ina makundi?
Kilichotokea Mbeya umekiona?
Mbeya kimetokea nini?
Na baadhi ya mashabiki wanaonekana kutokufurahia Romain Folz ndani ya benchi la ufundi la Young Africans.
Kwa hiyo kama shabiki hajafurahia, kwa hiyo nataka kusema ndani ya klabu kuna pande mbili. Shabiki ndo kazi yake. Shabiki kazi yake kushangilia na kuzomea. Si ushaelewa? Sio shabiki hata akizomea timu imepata sare, uniambia eti timu ndani ina pande mbili. Sio mpira huo. Shabiki ndo ile kazi yake, kushangilia na kuzomea.
Wanachokiongea kina tija ama hakina tija?
Mimi walichokiongea naona hakina tija kwangu mimi.
Kwa nini Nasoro?
Ya, mwalimu kacheza mechi za mashindano 10 au 9. Mwalimu hamna mechi alofungwa. Mwalimu kasuluhu mechi moja. Sasa unamwambiaje mwalimu anaondoka? Au wewe unasemaje mwalimu mtaki?
Ila kelele zilianza kabla, wenyewe wanasema dalili ndo zimeanza sasa kuonekana.
Huu mtego huu Yanga uingii. Labda nikwambieni, mtego huu mnauweka Yanga ingii.
Huu ni mtego na
Yanga ina viongozi ambao wanajua kitu gani wanachokifanya.
umekuwa mtego Nasoro.
Hii kabla mashabiki wa Yanga wajaanza, walianza wachambuzi kuwa mwalimu huyu Yanga inashinda lakini pasi hakuna. Mwalimu Folz hajaja Yanga Afrika, hajapewa mkataba na Yanga Afrika, tunahitaji pasi. Mwalimu Folz kagewa Yanga mkataba na Yanga Afrika, sisi tunataka pointi 3 na ubingwa.
Ile gusa achia twende kwao, walikuwa wameshazoea Young Africa.
Nakwambia tena, Mwalimu Folz kagewa mkataba wa kuchukua pointi 3 na ubingwa. Mwalimu Folz hajapewa mkataba, sisi tupige pasi. Sisi Yanga tunahitaji ubingwa, hatuhitaji pasi. Si ushaelewa? Na kashafanya. Hebu nikuulize, ngao ya jamii Simba na Yanga pasi kacheza nani?
Simba Sports Club alisifiwa kucheza vizuri.
Kasifiwa kucheza pasi, kombe kachukua nani?
Young Africans.
Kachukua Yanga. Kwa hiyo nani kaondoka na zawadi? Yanga Simba?
Young Africans.
Wao wanacheza mpira mzuri, mbona walisusia hadi medani kuvaa? Hakuna duniani utakaikuta timu eti malengo yake kwenda kupiga pasi. Hakuna duniani eti timu imemsajili mwalimu twenda kupiga pasi. Duniani hakuna. Mourinho aliitwa special one, labda niwaambie watu. Mourinho aliitwa special one sio kupiga pasi. Mourinho aliitwa special one kwenda kuchukua vikombe. Mourinho hakupiga pasi, she wangu. Na pili, Yanga sio mwalimu Folz ndio kaleta kukosa kupiga pasi. Anzia Nabi shuka chini. Yanga alikuwa anapiga pasi. Kama kuna shabiki anakuambia sasa hivi Yanga tupigi pasi zetu, mpira kapenda juzi.
Lakini kuna kitu ambacho
Yanga ya Mrisho Ngassa, sawa, Simon Msuva, Shamte Ali, Beni Mwalala, sawa, Ambani, Yanga alikuwa anapiga pasi. Sina kuuliza swali. Geoffrey Boni katikati, Yanga alikuwa anapiga pasi. Namba 6 anacheza mtu mmoja anaitwa Asmani Chuji. Yanga alikuwa anapiga mipira mirefu, wanakwenda na wanaenda na vikombe wanachukua. Kwa hiyo kila mwalimu ana mfumo wake. Sisi hawawezi viongozi wa Yanga wakaleta mwalimu eti wamuulize shabiki, yaani shabiki, maana mashabiki wa Yanga sasa tuseme hawataki pointi 3, wanataka pasi. Wewe uliwahi kusikia duniani? Na pili, huyo anapiga kelele hamtaki mwalimu kalipa kadi.
kwani hawajalipa kadi Nasoro?
Maana yake usije unapiga kelele mwalimu aondoke, kadi hiyo hujalipa, maskini ya Mungu. Unaambia mwalimu ondoke.
Mwalimu ataondoka kwa wewe unavyolipia kadi, hela ipatikane, mwalimu avunjiwe mkataba. Na mwalimu mwingine aje kutokana na wewe umefanyaje? Umelipa kadi. Haujalipa kadi, hauna kadi ya Yanga, unamwambia mwalimu aondoke. Shabiki kazi yake kushangilia na kusomea. Basi duniani. Duniani. Duniani shabiki kazi yake kushangilia na kusomea.
Kwa kauli hiyo Nasoro, ina maana kwamba we mashabiki ukubaliani nao.
Mimi siwezi kukubaliana hivyo. Kwa mfano nikuulize wewe ndio umekuwa engineers. Kwa mfano nitoe mfano, wewe umekuwa na engineers. Leo mwalimu unaenda kumwambia na kufukuza kwa nini? Sababu mwalimu katika mechi 9 katoa suluhu moja, zote akashinda, unaenda kuvunja mkataba unamwambiaje? Tufanye wewe ndio umechukua mikoba engineers. Au yule shabiki anapiga kelele ndio kachukua mikoba engineers. Mwalimu mechi zote Folz kashinda kasuluhu moja. Unaenda kumwambiaje kuvunja mkataba?
Mtaalamu wa mambo anasema falsafa ya Yanga
Kwa hiyo unaenda kumwambia sisi tunashinda kila hatupigi pasi, tunakuvunjia mkataba kweli?
kwamba ajiendana na falsafa ya Young Africa.
Kuna muda tutulie, tuwaachie viongozi kazi yao. Sisi injinia tumemchagua kwenda kuisimamia Yanga, si kwenda kushangilia timu kushinda. Sio tuende sisi sasa tunaenda kuwapangia viongozi, toeni huyu, toeni huyu. Kwa hiyo viongozi maana wakisikiliza mashabiki, kwa hiyo kila mwalimu akija mshabiki kama mtaki aondoke. Na kukumbusha mashabiki hawa hawa walikuwa wanamwambia Nabi aondoke. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Injinia baada ya kubaki na Nabi, baadaye mashabiki wao wakaja kubadilika wakawa wanamshangilia Nabi. Kwa hiyo injinia angewasikiliza tushapotea. Na pili, huu mtego sisi tuliwahi kushaingizwa na Simba mwaka wa kwanza GSM wanaingia. Na ndio maana sisi tunakuwa wakali sana kwenye hili. Mwaka wa kwanza GSM kuingia, injinia aliongea, nikikosa ubingwa niulizeni mimi.
Na aliukosa.
Mwalimu kabla ya Nabi, yule mwalimu alishinda mechi 4. Watu wa Yanga tukaongea, mwalimu mpira ueleweki, mwalimu mpira ueleweki. Kweli viongozi wakatusikiliza mashabiki. Wakaenda wakamtimua mwalimu. Baada ya kumtimua mwalimu, Nabi kuja akapigwa, akapigwa, akapigwa. Tunakuja kusuka Simba katuacha pointi 9. Pambana pambana, ligi inakwisha, Simba katuacha pointi 4. Leo hii hao hao tena wanakuja wanataka kutuingiza kule kule tulikotoka mara ya kwanza, sasa turudi. Shehe wangu, Mwalimu Folz atafukuzwa kama atafanya vibaya. Timu kama itafanya vibaya atafukuzwa, lakini kama timu inashinda Mwalimu Folz hawezi kuondoka.
Lakini amesikika leo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally akisema kwamba bodi ya ligi inaweza ikawapangia mchezo wa leo, mchezo mwingine asubuhi ya leo. Hii ni kujinasibu kwa kile ambacho wamekipata siku ya jana.
Apangiwe mchezo mwingine, hajakwambia anaitaka Yanga.
Mchezo mwingine na Yanga nayo yumo ndani yake.
Subiri basi, mimi nimemsikiliza. Yeye kaomba asubuhi apangiwe mchezo mwingine, sio kukutana na Yanga. Hakuna shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba au kiongozi wa Simba anataka kukutana na Yanga. Wapo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Lakini timu nyingine miongoni mwao ni Yanga nayo ipo kwenye.
Na kurudia tena, hakuna kiongozi wa Simba hata shabiki wa Simba anaweza akakaa kwenye media kama hivi akakwambia anaitaka Yanga. Hakuna, wapo tayari waombe kifo. Sio masiala mdomo mdomo kuongea tu. Sisi tunakiri uwanja wa Mbeya, tukikutana na Mbeya City uwanja unakuwa mgumu. Katika mechi 6 zilizopita sisi tumeshinda mechi moja Mbeya. Sio unamlaumu mwalimu tu. Huyo Nabi Mbeya akaenda kafa, Gamondi Mbeya akaenda kafa, hakuna mwalimu anaenda Mbeya akapata ushindi. Mechi na Mbeya City. Katika mechi 6 Yanga na Mbeya City uwanja wa Mbeya, Yanga akashinda moja. Leo unakujaje kumhukumu mwalimu huyu? Kaa angalia Yanga na Mbeya City na rekodi gani? Hapo ndo njoo mwalimu unani mseme mwalimu. Na mwalimu akosei, mwalimu mgeni kaja, kila mchezaji anampa nafasi. Baadaye msije kusema naua viwango vya wachezaji. Kuna kipindi inabidi tumpongeze mwalimu. Kuna wachezaji walikuwa waiti timu ya taifa hapa. Leo hii unaona mwalimu Folz kaja kuwaamini ndani ya Yanga Afrika, wanaenda kutetea taifa letu. Kuna Mwamnyeto. Watu tushapotea. Tulikuwa tunajua kama bado yupo Mwamnyeto. Na kukumbusha kuna mtu Azizi Andambwile. Walimu wangapi wamepita Yanga Andambwile alikuwa acheze? Leo hii Andambwile mwalimu Folz anamwamini anaenda timu ya taifa. Tumwache mwalimu afanye kazi yake.
Lakini huenda hizi kelele zinakuja kuwa nyingi mara baada ya wekundu wa Msimbazi kushinda na kuonyesha performance bora na Namungo.
Kelele sio nyingi bwana, kelele nyingi zimepangwa, yani wachambuzi ndio wanaosababisha mashabiki wa Yanga waongee hivi, na mashabiki wa Yanga wanaingia kwenye 18 ni wachambuzi. Wachambuzi wameanza kuongea maneno haya, Yanga anachukua kombe ngao ya jamii, wakawatoa Yanga kwenye njia kuambia mwalimu mbovu hajacheza pasi.
Sasa labda nikuulize, ngao ya jamii Simba na Yanga, ngao akachukua nani?
Young
Mpira akacheza nani?
Simba Sports Club.
Akaondoka na nini? Hakuna duniani mwalimu anaenda kugewa mkataba eti tucheze pasi. Duniani mwalimu anagewa mkataba timu ishinde ichukue vikombe.
Lakini si wanasema lazima aingie kwenye falsafa ya timu.
Yanga sisi falsafa zetu zinabadilika, nimekuambiaje? Kupiga pasi kaja kuleta Gamondi. Sisi tupo na Nabi hatupigi pasi. Kama mtu anakuambia Yanga falsafa zake ya kupiga pasi, huo mpira akapenda juzi. Yanga sisi kwa wanacheza huku winga Shamteali. Winga Ngasa. Kabla Ngasa hajaondoka, sawa? Kama watu wanakumbuka wanakumbuka katikati Beni Mwao Ambani, si hatuna pasi. Asubani Chiji anavusha huku, anavusha huku, sisi tunaenda kati tunagombea tu tunashangilia. Tunaenda kuchukua vikombe. Mpira wa pasi Yanga kaleta Gamondi. Kaja Gamondi, Side, sawa?
Hamdi.
Na Hamdi ndio kaleta pasi. Ndani ya miaka miwili. Au leo shabiki anatoka si mpira tu pasi hatuuoni. Hebu watu wache, wamwache mwalimu afanye kazi yake.
Nasoro.
Sisi tunahitaji mwalimu apewe nafasi afanye kazi yake. Mwalimu kacheza mechi 9 za mashindano, ukichanganyisha klabu bingwa, ligi, sijui mwaliko tulioalikwa, mechi 9. Katika mechi hizo 9 mwalimu hajaruhusu goli hata moja. Na kama kuna mechi mwalimu karuhusu goli njoo nikupela. Hizo zote mwalimu kachukua clean sheet. Hapo leo unatoka sijui unatoka kula nini, sijui unakuja unasema mwalimu aondoke. Si mimi siwezi kukusikiliza wewe.
Nasoro, ukiangalia mpinzani wako wa karibu zaidi ni Simba Sports Club. Kwa kile ambacho amekionyesha siku ya jana na kwenye mchezo dhidi ya Namungo, kwako akikupi uoga.
Hebu nilipe uoga, hebu nitajie Namungo toka Bandera aje akamfunga Simba lini? Nitakugia 50,000 ya kula. Anacheza mtu na shangazi yake unaniambia mimi niogope?
Kwa shangazi tena.
Namungo na Simba mtu na shangazi yake, nitajie Namungo lini kamfunga Simba? Nitajie.
Mchezo 10.